Niwasihi tuweke amani katika taifa letu la Kenya. Juzi tumekuwa na mambo misukosuko kidogo, kwa sababu mnajua vile kumekuwa na vita katika sehemu ya Mashariki ya Kati, kati ya Marekani na Iran na Israeli. Mahali tunatoa mafuta, njia zimefungwa, meli zinapitia njia mrefu ndio zifike Mombasa, kwa sababu zile njia za kawaida zimefungwa. Insurance ya mafuta imepanda, mafuta yenyewe yamepanda, transport ya mafuta kwa sababu njia ni ndefu imepanda. Na mimi nataka niwahakikishie, serikali ya Kenya inafanya vyovyote vile kuhakikisha kwamba tumedhibiti hiyo bei, hata kama kuna hiyo msukosuko, ndio wananchi wasiumie zaidi. We are working hard. Already tumepunguza kodi ambayo ilikuwa 16% ya mafuta, tumetoa 16%, tumeleta 8%. Vile vile tumeweka pesa ya serikali in the last 2 months 12 billion shillings, actually 13 billion, ambaye ni ya kusaidia kupunguza hiyo bei. Kama hatukutoa hiyo 13 billion, kama hatukuweza kupunguza hiyo VAT, hiyo mafuta karibu ifike shilingi 300 na wananchi wengi wangeumia. So we are trying to moderate, na bado tunaangalia ni hatua ingine gani tunaweza kuchukua ili tuendelee kudhibiti hiyo hali, hiyo bei hata zaidi. Mimi nawaomba tuwe wavumilivu, tuwe watulivu, na kama mtu ako na maoni anatoa kwa serikali, tutoe kwa njia ya amani, tusiharibu mali, tusitatize wenzetu. Mimi nimeona vijana wengine wameingia katika wizi wa mabavu, armed robberies, mchana wanaenda wanavunja duka ya mtu, wanachoma gari ya mtu. Jameni, ameteseka siku nyingi, ameomba loan, amejinunia gari, ameandika vijana katika ile matatu, lakini unamchomea. Ama supermarket, mzee ameenda amekazana, ako na miaka 70 sasa ako na supermarket yake hapo, hana hatia. Yeye hafanyi kazi na serikali, yeye sio rais, sio deputy rais, sio MP. Mnachoma mali ya mtu ambaye hana hatia kwa nini? Na mazingizio ati bei ya mafuta iko juu. Ukichoma supermarket ya mzee hana hatia, gari ya mtu ambaye hana hatia, hiyo itashukisha bei ya mafuta? Hiyo itashukisha bei ya mafuta? Bei ya mafuta itashuka kulingana na hatua ambazo sisi kama serikali tunachukua. Tumechukua zingine na zile zingine hapo mbele tutachukua. Please be patient and express your views peacefully. You can disagree with government, but please be peaceful. Don't burn our country. Hatuna nchi ingine. Usichomee mtu mali yake, usiibie mtu mali yake, usichomee mtu gari yake, usiharibu barabara imejengwa na pesa ya umma. Hii barabara inajengwa na kodi ambayo sisi kama wananchi tunatoa. Ukuje uiharibu, hiyo ni kurudisha nchi yetu nyuma, na hiyo sio uzalendo. Mimi nawasihi vijana na wakereketwa, hii nchi yetu iko na demokrasia, kila mtu ako na uhuru ya kusema vile anataka, na kama hutaki kiongozi fulani, suluhisho sio kuchoma gari ya mtu. Kama hutaki kiongozi fulani, ngoja next year mwezi wa 8 August upige kura ya kutoa huyo mtu. Ama namna gani jameni? Kuchomea jirani yako biashara jameni, sio suluhisho. Ya mwisho niseme hivi, sisi kama serikali, kwa sababu nimesikia kuna watu wanatoa maoni, oh, serikali ifanye hivi, serikali ifanye hivi, ndio sijui kuwe nini. Mimi nataka niseme ya kwamba tunajaribu kubalance mambo mengi sana, kwa sababu hatutaki hizo bei ama maisha ipande sana iumize wananchi mpaka wananchi wakuwe na uchungu. Lakini pia lazima tuendeleze nchi yetu, kwa sababu hao wananchi ambao tunapunguzia kodi ndio wananchi wanataka barabara ijengwe. Ni kweli si kweli? Wale wananchi Tunapunguzia kodi, ndio wanataka tuongezewe stima, tujengewe soko. Mumesema hii barabara ni muhimu. Hii barabara inajengwa na kodi yetu kama Wakenya. Kwa hivyo lazima we strike a balance between the need for us to manage the cost of living, but also the need for us to fund infrastructure and other economic enablers that make our country grow. We must strike that balance. The taxes that you pay is for roads, is for electricity, is for water. Already nimesema maji iko njiani, barabara ndio hii, stima ingine imefika, ingine iko njiani. Hata zile barabara zimebaki tutaenda kuzianzisha. Hii barabara inajengwa na kodi yenu, lakini vile vile nimesema tutahakikisha kwamba mahali tunahitajika kufanya jambo kupunguzia mwananchi mzigo, tutafanya hivyo. The Mwala Bulk Water Project is being delivered here, na iko imebakisha wiki kidogo pipeline iingie sehemu hii ya Mwala. Nimeambia Kawaya afuatilie, already iko njiani, the pipeline is being built as we speak, na ni maji mingi. Serikali ya William Ruto imetoa bilioni 1.7 kutengenezea watu ya Matungulu na Mwala maji ya kutosha, and that project is almost complete, and in another few weeks time tutarudi na mheshimiwa so that we inspect the laying of the pipeline. Maji ambaye ni ya 1.7 billion shillings na ambaye italeta 5,000 liters of 5 million liters of water every day, na itafikia katika sehemu ya Matungulu na sehemu hii yetu ya Mwala 100,000 homes. Hakuna boma ambaye itawachwa bila maji. Once that project is complete. We mean business. So in a very short time rais atakuja hapa kwa sababu ya hiyo project ya maji. Hizo barabara zinaendelea, masoko yanaendelea, mambo ya stima tumetoa 1.4 billion shillings in Machakos County to connect an additional 10.8 ama 10,800 homes katika Machakos County tuwawekee stima. Mimi nataka niseme hivi, si nyinyi watu ya Mwala mnatafuta maendeleo? Si mnatafuta maendeleo? Si mnatafuta barabara na maji na stima? Mbona sasa mkubali ati watu wengine wakuje na uchochezi hapa kuwapatia hadithi mingi ya kutoka hapa mpaka South Africa, hadithi ya bure? Na hao ni watu walikuwa na nafasi, hawakutusaidia. Kwa hivyo mimi naomba tukae na tufikirie mambo yetu, mambo ya watoto wetu, mambo ya biashara zetu, mambo ya uchukuzi wetu, mambo ya siasa. Ikifika wewe uchague kiongozi kulingana na kazi ambaye amekufanyia. Ni kweli si kweli? Si kiongozi ni kazi? Si kiongozi ni kazi? Rais Ruto akijenga barabara hiyo, maji ifike hapa, stima inaendelea, masoko inaendelea, kuna mtu atakataa kumpigia kura? Si utampigia kura tu automatically. So tunasema kazi iongee, wacha kazi ya kiongozi iongee. Wale wengine ambao wanapigana na sisi wakifika waseme ajenda yao, waseme ile wametufanyia. Sisi tutasema yetu. Mimi, William Ruto, Kawaya na hao wengine tutasema ile tumefanyia watu ya Mwala, na nyinyi wale wengine museme vile mlifanya wakati mlikuwa na kirauni kwa kichwa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli jameni? Si ni kweli? Kwa hivyo hii barabara ya kutoka hapa Miseleni kwenda kwa Mwaura, pesa imetolewa ya kumaliza hiyo barabara kilomita 10 ambayo inagharimu serikali ya Kenya milioni 622. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Tujenge barabara ya kuunganisha hapa Miseleni, kuunganisha na tauni ya Katheka, Kutoka Katheka mpaka kwa Mwaura, ndio tuunganishe jamii zetu hapa. Hii barabara serikali imetoa milioni 622, na huyu contractor ambaye amepewa ni yule ambao tumechunguza, ni contractor ambaye anafanya kazi kwa bidii, na hii barabara itamalizika kabla ya ule muda ambao tumeandikiana na contract na huyu contractor. Ile siku tumesema achukue, yeye ametuambia atafupisha huyo muda. Huyo contractor ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Tumeambia tu jambo ambalo tumemwambia ni kwamba kazi ambazo ni za ujenzi wa barabara zote ambazo zinaweza kufanywa na vijana wa sehemu hii apeane kwa vijana wa sehemu hii, ili tuinue uchumi wa Mbiuni, uchumi wa Miseleni, uchumi wa Katheka, uchumi wa paka kule kwa Mwaura. Hapo sasa niweke mawe, niweke mawe, ni fire si fire? Wewe contractor Bwana Simba Limited umesikia. You have done well in other contracts and we hope you'll do well here. Na tunakushukuru vile umetuambia ile muda tumekupatia utafupisha. Ile tunataka utuhakikishie na wewe ni kwamba vijana wa sehemu hii watapata nafasi ya kazi katika huu mradi, ndio wajisaidie, wapate pesa mfukoni, wajenge familia zao. Na Mheshimiwa Kawaya, kwa sababu ndiye msimamizi wa mambo ya serikali hapa, yeye ndiye atahakikisha hiyo maneno imefanyika. Tuko na barabara ya kutoka Kivandini mpaka hapa Miseleni, kilomita 21, bilioni 1.2. Nimesema nasia ya kwamba sio barabara hii peke yake ya Miseleni Katheka kwa Mwaura, iko barabara ingine ambayo huyu Mheshimiwa Kawaya amewatafutia, ambaye inatoka pale Kivandini mpaka Miseleni kilomita 21, 1.2 billion shillings. Kawaya ni fire si fire? Aendelee kukaa na serikali, athokome serikali, athokome serikali, akae kwa serikali, akae hapa. Hiyo barabara ikijengwa itasaidia watu ya Mwala, na hakuna mwingine ako na uwezo wa kujenga barabara isipokuwa serikali ya Kenya. Niseme nisiseme? Wale watu wanakuja kuleta fitina hapa wanaweza jengea wananchi barabara? Niseme ya kwamba Kivandini Miseleni 21 kilometers 1.2 billion is on course. Mimi nataka nirudi baada ya kama siku 10, wiki 2, tuende tuangalie hiyo barabara tukiwa na Kawaya ama namna gani, na hao viongozi wa Ukambani ambao tuko nao hapa ambao watawasalamia. Niseme nisiseme? Mnajua ya kwamba tumeanza program sasa ya barabara zile zilikuwa zimekwama, tumekwamua na tuko na pesa sasa ya kujenga barabara mpya. Na mimi nataka kuwashukuru watu ya Mwala, watu ya Machakos, watu ya Ukambani, kwa sababu wakati Mheshimiwa William Ruto amechaguliwa kama rais, hali ya uchumi haikuwa nzuri, na kwa miaka kama miwili na nusu hatukuwa na pesa ya serikali ya kujenga barabara. Pesa yote ambayo ilikuwa inapatikana ilikuwa ya kujaribu kudhibiti hali ya kiuchumi. Mnajua ya kwamba Rais Ruto alichaguliwa siku ile kulikuwa na maandamano ya unga ambayo ilikuwa imefika 250. Tulikuwa tunakazana kuboresha mambo ya kilimo, kuzusha bei ya fertilizer na mambo mengine, lakini sasa tumepata pesa ya ujenzi wa barabara. Na mimi nataka niseme ya kwamba makontrakta wote katika Jamhuri ya Kenya ambao walikuwa na madeni, serikali ilikuwa inadaiwa na makontrakta zaidi ya shilingi bilioni 177, tumelipa zote. We have paid all the pending bills ya road contractors in the country to the tune of 177 billion shillings. And right now contractors are back to complete some stalled roads across Kenya, ambazo ni 6,000 kilometers spread across 47 counties.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Katika kila sehemu ya Kenya sasa tumerudisha makontrakta. We are building 6,000 kilometers of roads which are stalled from 2019, 2020, 5, 6 years ago. Makontrakta walikuwa wamepotea, sasa tumewarudisha, na ndio tunasema Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Vile vile sio hivyo peke yake, sio ile barabara ilikuwa imekwama peke yake. Sasa tuko na pesa ya kuwajengea barabara zetu mpya ambazo tunahitaji hapa Mwala, hapa Machakos, hapa Ukambani na Kenya mzima. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii ni barabara inajengwa, si barabara? Ni lenu, ni lenu, ni lenu. Hii ni barabara. Na hii sehemu hii barabara sio ndefu sana, lakini ni barabara muhimu sana. Ni kweli si kweli? Ndio inaunganisha jamii yetu ya Ukambani na jamii yetu ya Wakikuyu. Ni kweli si kweli? Si nyinyi ni mandugu? Si sisi ni mandugu? Watu ya Ukambani na Central, si sisi ni jamii moja? Njia ya kuleta umoja sio kuhangaika hapa na siasa ya bure ya mdomo na kiherehere. Siasa nzuri ya kuunganisha jamii ni kufanya maendeleo ambayo yanaunganisha sehemu hii na sehemu ile ingine. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Njia ya kushikanisha jamii za Kenya na kudumisha undugu wetu kama jamii ambazo tuko hapa majirani ni kuhakikisha maendeleo inafanywa ambayo inaunganisha this community and the other community.